Yes, bwana mtazamaji wa Bonatv, kama unavyoona hali halisi ambayo kinachoendelea sasa hivi msibani, baadhi ya watu wa karibu, na huyu alikuwa ni mmoja ya mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na Dida Shaibu, lakini pia namuona Babu Idi akiwa na Kivulande hapa wakiwa wanazungumza mawili matatu, wakipeana ratiba nini ambacho kinachoendelea na nini ambacho kinafanyika muda huu na kwa saa hii hapa, na hiki ndicho kinachoendelea kama unavyoona watu wanapanga ambacho kinachoendelea kutokea hapa nyumbani kwao, mitaa ya Ubungo Plaza kwa nyuma hapa ambapo kuna kota ndipo msiba huu ulipo, na wake kwa waume tayari wameweza kujitokeza hapa kwenye msiba huu kwa ajili ya kutoa pole za mwisho na kutoa pole za rambirambi kwa familia hii ambayo leo imepatwa na pigo kubwa la kuondokewa na mpendwa wao. Na Dida amefanya mengi sana katika industry, tunalifahamu hilo toka akiwa Times FM na kwenye kipindi chake cha taarab kutoka pale, baadaye tukamwona yuko Wasafi na akaendelea kufanya kazi zake zingine, na kipindi kiliendelea kuwa hicho hicho cha taarab, lakini kilibadilishwa tu majina na kuitwa Mashamsham. Kwa hiyo tulipata taarifa siku ya jana kwenye baadhi ya mitandao kadhaa iliweza kuposti taarifa kadhaa kwamba Dida, mtangazaji wa Wasafi Media, amefariki dunia, na kweli yale ambayo walikuwa wanasema, kuna baadhi ya watu walikuwa waamini, lakini ni ukweli kwamba tumeondokewa na mpendwa wetu Jembe.